Jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Basi tunakaribisha kwa ajili ya mafundisho yetu katika wakati kama huu, na ningependa ili tuweze kuomba na ili tuweze kuanza mafundisho yetu ya jioni ya leo.
Simu iko clear bwana.
Tunaomba. Baba yetu na Mungu wetu uishiye mahali pa juu mbinguni, jina lako litukuzwe. Tunakushukuru kwa ajili ya kutujalia nafasi masaa kama haya, na ili kwamba tuweze kuangalia neno lako kwa njia ya unabii. Tusaidie kuelewa mambo yaliyofanyika, mambo yanayoendelea kufanyika sasa hivi na yale ambayo yanakuja kufanyika. Tuongoze katika mafundisho tunapoanza hadi tamati. Mjalie msomaji asome kwa njia ufasaha ya kueleweka, nami unitumie kama chombo chako kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Mbariki msikilizaji wetu katika jina la Kristo Yesu Bwana wetu tunaomba na kushukuru.
Amina.
Amina. Basi mpendwa, tunakualika, tunaangalia unabii wa Biblia, na katika unabii wa Biblia tunaangalia historia ya dunia hii, mambo yaliyofanyika na mambo ambayo yanaendelea kufanyika na mambo ambayo yanakuja kufanyika katika historia ya ulimwengu, hata wakati wa kufungwa kwa historia ya ulimwengu. Katika kitabu ni kile cha Isaia 42 na mstari wake wa 9, maandiko yanasema hivi.
Kitabu cha Isaia 42 fungu la 9, neno la Mungu linasema, tazama, mambo ya kwanza yamekuwa,
Ndiyo, ndiyo. Mungu anasema mambo ya kwanza katika historia yamekuwa.
nami nayahubiri mambo mapya, kabla hayajatokea na wapasheni habari zake.
Ndiyo. Asante. Kwa hivyo Mungu anatupasha habari ya mambo kabla hayajafanyika, anatupasha habari ya mambo hayo. Kwa hivyo ina maana ya kwamba katika historia ya dunia hii kuna mambo ambayo tayari yamefanyika na kuna yale ambayo yanaendelea kufanyika, na Yesu pia anatuambia mambo kabla hayajafanyika, anatupasha habari ya mambo hayo. Kwa hivyo ina maana ya kwamba kuna yale ambayo yanakuja kufanyika katika historia ya dunia hii. Kitabu cha Isaya 46 mstari wake ni wa 9.
Kitabu cha Isaia 46 mstari wa 9, neno la Mungu linasema, kumbukeni mambo ya zamani za kale,
Ndiyo. Kitu gani? Mungu anasema tuweze kukumbuka historia, tukumbuke mambo ya zamani za kale, wala ndiyo, wala
maana mimi ni Mungu wala hapana mwingine. Mimi ni Mungu wala hapana aliye kama mimi, nitangazaye mwisho tangu mwanzo na tangu zamani za kale mambo yasiyotendeka bado, nikisema, shauri langu litasimama, nami nitatenda mapenzi yangu yote.
ndiyo, na niki kitu gani? Nami ndiyo. Asante. Kwa hivyo kulingana na andiko hilo, Mungu ndiye anatangaza, anayetangaza mwisho tangu mwanzo. Kwa hivyo kabla mambo hayajafanyika, anayetujalia kuelewa mambo kabla hayajafanyika ni Mungu mwenyewe, ndiye anayetuonyesha historia mambo ambayo yamepita, historia mambo ambayo yanaendelea na yale ambayo yanakuja kufanyika. Na ukisoma kitabu cha Isaia 43 mstari wake ni wa 9, inaonyesha kwamba hata wale ambao hawaamini Biblia, wakitaka kuamini Biblia wanahitajika kuelewa historia ambayo Mungu ametuwekea katika neno lake. Na je, akiona ile historia inatumia, waelewe ya kwamba Biblia ni ya kweli na inahitajika kuaminika. Kitabu cha Isaia 43 mstari wa 9.
Kitabu cha Isaia 43 mstari wa 9, nisome katika jina la Yesu.
Ndiyo. Barikiwa.
Na wakusanyike mataifa yote,
Maandiko yanasema mataifa wapate kukusanyika.
kabila zote wakutanike.
Ndiyo.
Ni nani miongoni mwao awezaye kuhubiri neno hili
Nani ambaye miongoni mwa watu wa mataifa anaweza kuhubiri neno hili?
na kutuonesha mambo ya zamani?
Nani anaweza kutuhubiria neno hili na kutuonyesha mambo ambayo yamefanyika, mambo ya zamani?
Na walete mashahidi wao
Maandiko yanasema walete mashahidi wao.
wapate kuhesabiwa kuwa na haki.
Endelea.
Hao na wasikie wakaseme ni kweli.
Ndiyo. Kwa hivyo kama hawezi kutuletea mashahidi ili kudhibitisha kwamba kile ambacho walicho nacho ni kweli, basi wapate kuamini neno hili na waseme ni kweli. Kwa nini? Maana neno hili linatuonyesha historia mambo ambayo yamefanyika, mambo yanayoendelea kufanyika na yale ambayo yanakuja kufanyika. Hakuna kitabu kingine cha dini, iwe ni Qur'ani, iwe ni katekisimu, iwe ni kitabu chochote cha dini, hakuna kitabu kingine ambacho kinaweza kutuonyesha mambo ambayo yamefanyika, yanayoendelea kufanyika na yale ambayo yanakuja kufanyika, isipokuwa ni Biblia peke yake ndiyo iliyo na historia hiyo peke yake. Sasa mtumishi, sasa tunaingia katika Biblia, tunaangalia mambo ambayo Yesu angependa tuweze kuelewa kipindi cha duniani kabla hajarudi mara ya pili.
Naam.
Kitabu ni kile cha Mathayo 24 na mstari wake ni wa 3. Tuliona ya kwamba jana wanafunzi wa Yesu walichukua nafasi ya kumuuliza Yesu dalili za kuonyesha kwamba ako karibu kurudi na dalili za mwisho wa dunia. Sasa maandiko yanasema nini?
Kitabu cha Mathayo 24 fungu la 3, neno la Mungu linasema, hata alipokuwa ameketi katika mlima wa Mizeituni,
Ndiyo. Nini? Wakati mmoja Yesu alipokuwa katika dunia hii, alipokuwa ameketi katika milima Mizeituni,
wanafunzi wake wakamwendea kwa faragha
wanafunzi wa Yesu wakamwendea sirini, wakamwambia nini?
wakisema, tuambie, mambo haya yatakuwa lini?
Ndiyo. Mambo haya yatakuwa lini?
Nayo ni nini dalili ya kuja kwako
Ni nini dalili ya kuja kwako Yesu na ya mwisho wa dunia?
na ya mwisho wa dunia? Yesu akajibu akawaambia, angalieni mtu asiwadanganye,
Ndiyo. Nini? Nini? Sasa Yesu akawaambia mtu asiwadanganye. Kwa nini?
kwa sababu wengi watakuja kwa jina langu wakisema, mimi ni Kristo, nao watadanganya wengi.
Ndiyo. Ndiyo. Na kwa hivyo tukuone ya kwamba kipindi cha historia, kipindi cha mwisho duniani, katika historia ya dunia hii watu wengi watadanganyika. Kwa hivyo kutakuwa na deception, kutakuwa na udanganyifu kipindi cha mwisho duniani. Na ndio Yesu akatuambia angalieni mtu asiwadanganye. Kwa hivyo ina maana kwamba kutakuwa na udanganyifu, naye tusije tukadanganyika. Yesu akatuambia hivi, mstari wa 11.
Mstari wa 11, kitabu cha Mathayo 24, neno la Mungu linasema, na manabii wengi wa uongo watatokea
Ndiyo. Soma nini? Yesu akasema kile ambacho kitafanya watu wadanganyike ni kwamba manabii wengi wa uongo watatokea
na kuwadanganya wengi.
na watadanganya watu wengi. Je, watatumia mbinu gani ili wapate kudanganya watu wengi? Mstari wake ni wa 24.
Kitabu cha Mathayo 24:24, kwa maana watatokea makristo wa uongo
Ndiyo. Yesu akasema watatokea makristo wa uongo, tena watatokea manabii wa uongo.
na manabii wa uongo, nao watatoa ishara kubwa na maajabu, wapate kuwa kupoteza kama yamkini hata walio wateule.
Ndiyo. Kama hata asante. Kwa hiyo Yesu akatuonyesha kwamba kile kitafanya watu wengi wadanganyike ni kwamba watatokea makristo wa uongo na hata manabii wa uongo, na watafanya miujiza mikubwa na maajabu ili wapate kudanganya hata ikiwezekana hata wateule wa Mungu. Lakini ili kwamba watu wasidanganyike na ili kwamba Wakristo wasije wakadanganyika, maandiko yanatuambia ya kwamba kuna ujumbe wa pekee katika historia ya mwisho duniani. Kuna ujumbe pekee ambao wanadamu wanahitaji kuelewa ili wasije wakadanganyika na manabii wa uongo. Mathayo 24 na mstari wake wa 14 mpaka 15.
Mathayo 24, Mathayo 24:14.
14 mpaka 15.
Tena habari njema ya ufalme itahubiriwa katika ulimwengu wote
Sasa Yesu akatuambia ya kwamba habari njema ya ufalme ndio inafaa ihubiriwe dunia mzima.
kuwa ushuhuda kwa mataifa yote, hapo ndipo ule mwisho utakapokuja.
Hapo ndiyo. Asante. Kwa hiyo kabla mwisho wa dunia hii upate kuja, Yesu akasema habari njema ya ufalme inafaa ihubiriwe dunia mzima ipate kuwa ni ushuhuda kwa mataifa yote. Sasa si lazima watu waamini injili ya kweli duniani ambayo inaitwa habari njema ya ufalme inafaa ihubiriwe dunia mzima ipate kuwa ni ushuhuda kwa mataifa yote, ndipo mwisho upate kuja. Sasa habari hizi njema za ufalme Yesu akasema zitoke kwenye kitabu gani? Mstari wake wa 15.
Kitabu cha Mathayo 24 fungu la 15, neno la Mungu linasema, basi hapo mtakapoliona chukizo la uharibifu
Barikiwa. Nini? Yesu akasema wakati mtaona chukizo la uharibifu,
lile lililo neno la nabii Danieli limesimama katika patakatifu, asomaye na afahamu.
ndiyo, ndiyo. Na kwa hiyo Yesu akasema atakayesoma kitabu cha Danieli ataweza kufahamu. Kwa hiyo Yesu akatuelekeza tupate kusoma kitabu cha Danieli. Kwa hiyo kipindi cha mwisho duniani, ili tupate kuelewa ukweli wa Mwenyezi Mungu, lazima tusome kitabu cha Danieli. Danieli 12 mstari wake ni wa 8.
Danieli 12.
Yesu akatuambia watu wa kipindi cha mwisho duniani ili wapate kuelewa kitabu cha Danieli, basi wanahitajika kukisoma na ili wapate kuelewa ujumbe wa mwisho duniani. Kwa hiyo wale ambao wanajidai kwamba ni Wakristo na wengine ni wahubiri, wapendwa, kama wasome kitabu cha Danieli, ina maana ya kwamba hawataweza kuelewa ujumbe wa mwisho duniani. Kwa hiyo kuna mtihani mkubwa kwa Kwa wale ambao wasome kitabu cha Danieli, maana Yesu alisema kipindi cha mwisho duniani watu wasome kitabu cha Danieli ili wapate kuelewa ujumbe wa mwisho duniani. Soma msomaji
Kitabu cha Danieli 12 fungu la 8.
mpaka 10, twende.
Neno la Mungu linasema, nisome katika jina la Yesu.
Ndiyo, ubarikiwe.
Nami nikasikia, lakini sikuelewa,
Danieli aliposikia habari za ujumbe ambao alipewa, Danieli aliposikia, lakini hakufanya nini?
lakini sikuelewa.
Soma.
Ndipo nikasema, ee Bwana, mwisho wa mambo haya utakuwaje?
Ndiyo. Sasa Danieli baada ya kutokuelewa yale ambayo ameonyeshwa na Bwana akauliza, je, mwisho wa mambo haya utakuwaje? Kumbe ni mambo yaliyohusiana na historia ya mwisho katika kipindi cha mwisho duniani. Sasa Danieli akauliza, je, mwisho wa mambo haya utakuwaje? Endelea kusoma.
Akasema,
Sasa aliyeongea na yeye akasema,
enenda zako Danieli,
akamwambia Bwana akamwambia, nenda zako Danieli.
maana maneno haya yamefungwa na kutiwa muhuri hata wakati wa mwisho.
Na kwa hivyo mambo ambayo Danieli alionyeshwa ni mambo ya mwisho katika historia ya dunia hii. Endelea kusoma
Wengi watajitakasa na kujifanya weupe na kusafika, bali wabaya watatenda mabaya,
na twende soma. Maandiko yanasema wabaya wataendelea kutenda mabaya, ndiyo,
wala hataelewa mtu mbaya awaye yote,
hakuna mtu mbaya hata mmoja atakayeelewa ujumbe wa mwisho duniani. Soma.
bali wao walio na hekima ndio watakaoelewa.
Ndiyo, tulia. Kwa hiyo kitabu cha Danieli kinatuonyesha makundi mawili. Kikundi kimoja ni cha watu waovu ambao hawatapata kuelewa kitabu cha Danieli. Kikundi cha pili ni cha watu walio na hekima, hao ndio watakaoelewa kitabu cha Danieli. Kwa hivyo hapa ni makundi mawili ambayo yanazungumzia na kitabu cha Danieli. Kikundi cha kwanza watu walio na hekima watakaoelewa kitabu cha Danieli.
Hekima.
Kikundi cha pili ni cha watu waovu ambao hawataweza kuelewa kitabu cha Danieli. Na Ufunuo, Yohana katika kitabu cha Patmo anatuonyesha pia makundi hayo mawili ambayo atatokea baada ya kutangazwa kwamba mwenye kudhulumu na azidi kudhulumu. Sikia, kitabu ni kile cha Ufunuo
Kitabu cha Ufunuo 22.
22, nisome mstari wake ni wa 11.
Neno la Mungu linasema, Ufunuo 22 fungu la 11.
Ndiyo, soma.
Neno la Mungu linasema, mwenye kudhulumu na azidi kudhulumu, na mwenye uchafu na azidi kuwa mchafu, na mwenye haki na azidi kufanya haki, na mtakatifu na azidi kutakasa.
Barikiwa. Na ndiyo, ndiyo, soma. Ndiyo, ndiyo. Asante. Kwa hiyo makundi ni mawili. Kuna kikundi cha watu waovu, watu wenye kudhulumu, wasiotenda haki, na kuna kikundi kingine cha watu wenye haki ambao pia ni watakatifu wa Mungu. Na maandiko yanatuambia kwa lugha nyingine, Danieli amesema ni wenye haki, ni watu walio na hekima. Yohana wa Patmo anatuambia ni watu wenye haki na watakatifu watakaozidi kutakazwa na watazidi kuwa wenye haki. Naye Danieli ametuambia ni wenye hekima. Kikundi cha pili ni cha watu ambao ni waovu. Danieli ametuambia, Yohana wa Patmo amesema ya kwamba wao watadhulumu na wataendelea kudhulumu. Kwa hivyo ni watu ambao watakuwa wamejawa na dhuluma, hata kunyanyasa watu hata katika biashara zao na mambo mengine kama hayo. Wengine wanachukua hongo. Sasa kutakuwa na vikundi viwili katika historia ya mwisho, kipindi cha mwisho duniani, kuonyesha ya kwamba tunahitajika tuchague tunataka kuwa upande gani, ni upande wa wenye haki ama ni upande wa wale wa ambao ni waovu, ni watu walio na hekima ama ni watu waovu. Sasa watu waovu hawatapata kuelewa kitabu cha Danieli, walio na hekima ndio watakaoelewa kitabu cha Danieli. Wenye hekima ni kina nani? Naomba nisomee kitabu ni cha Ayubu, Ayubu 28 na mstari wake ni 28.
Ayubu 28.
Ayubu 28:28, soma msomaji.
Neno la Mungu linasema, Ayubu 28:28.
Watu walio na hekima, pia Yohana amewaita watu wenye haki. Soma andiko.
Kisha akamwambia mwanadamu, tazama, kumcha Bwana ndiyo hekima, hekima, na kujitenga na uovu ndio ufahamu, ndiyo ufahamu.
Ndiyo. Atikumcha Bwana ndiyo nini? Ndiyo. Na kujitenga na uovu ndiyo ufahamu. Asante. Kwa hiyo watu walio na hekima wanajitenga na uovu. Oh, kumbe ndio maana wahesabiwa kuwa miongoni mwa watu waovu, maana wao wenyewe wamejitenga na uovu, na maandiko yanasema ni wenye hekima. Kwa nini? Kwa sababu wanamcha Bwana.
Watu wanaomcha Bwana wanajitenga na uovu. Walio na hekima ni wenye haki na wanajitenga na uovu. Kwa maana gani? Wanamcha Bwana. Wanajitenga na uovu kwa njia gani? Baada ya kumcha Bwana. Kitabu ni cha Mhubiri 12:13.
Mhubiri 12:13.
Mhubiri 12:13. Msomaji,
Mhubiri 12:13.
soma kwa haraka.
Neno la Mungu linasema, hii ndiyo jumla ya maneno
Ndiyo, hii ndio jumla ya maneno yote.
yote yamekwisha sikiwa.
Soma nawe.
Mche Mungu nao uzishike amri zake.
Kwa hiyo wote wanaomcha Bwana ama wanaomcha Mungu wanashika amri za Mungu. Kwa hiyo wenye hekima ambao Bwana anajua ataelewa kitabu cha Danieli ni wale ambao wanamcha Bwana na kujitenga na uovu na pia kushika amri za Bwana. Na ndio maana pia Yohana kama vile ameita wenye haki, je, wenye haki wanatunza amri za Bwana? Kitabu ni cha Isaya. Isaya
Kitabu cha Isaia,
naomba nisome 50 mstari wake ni wa 7 kama sijakosea.
Kitabu cha Isaia 50 fungu la 7.
Ndiyo.
Maana Bwana atanisaidia, Bwana Mungu atanisaidia.
Kuna fungu ambayo natafuta, sijui ni 17 ama ni 51:7. Angalia moja hizo. Inazungumzia ya walio na haki.
Isaya 51 fungu la 7.
Barikiwa.
Nisikilizeni ninyi mjuao haki,
Ati Mungu anasema wamsikilize wale ambao wanajua haki.
watu ambao mioyoni mwenu mna sheria yangu.
Ndiyo. Asante. Kwa hivyo watu wa Mungu walio na sheria za Mungu katika mioyo yao, hao ndio Mungu anahesabu kwamba ni wenye haki, na hao ndio watakao kuwa na hekima, na hao ndio watakaoelewa kitabu cha Danieli peke yao. Hakuna watu wengine ambao wataweza kuelewa kitabu cha Danieli. Sasa basi tunataka tuingie kitabu cha Danieli na ili tukubali kuwa watu wenye hekima na ili tupate kuelewa kitabu cha Danieli. Lakini kabla tujaingia Danieli, tunaanza Danieli 2. Lakini kabla tujaingia Danieli 2, naomba unisomee kwanza Methali 1 na mstari wake ni wa 5.
Kitabu cha Mithali 1
Sikia, watu walio na hekima ndio watakaoelewa kitabu cha Danieli, na walio na hekima wanamcha Bwana na kujitenga na uovu na kushika amri zake, na pia kuna hatua wanafaa kupiga ili wapate kuelewa kitabu cha Danieli. Kitabu cha Methali 1:5, twende soma.
Kitabu cha Mithali 1:5. Mwenye
Ati mwenye nini?
hekima asikie na kuongezewa elimu.
Soma. Ati yeye huwa anakaribia na kusikia na kuongezea nini?
Elimu.
Na anaongezea elimu. Kwa hivyo ndio maana tunaalika watu eneo hili, na ili kwamba wawe miongoni mwa watu wenye hekima watakaokaribia wasikize maneno ya Mungu wapate kuongezea elimu. Lakini tofauti ya mwenye hekima na mpumbavu ni hii. Soma mstari wa 7 ili uone.
Kitabu cha Mithali 1 mstari wa 7.
Soma.
Neno la Mungu linasema, kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa,
Twende. Ndiyo. Ati wale ambao wanamcha Bwana na wanaokaribia ili kusikiza na kuongeza elimu ni, yani maandiko yanasema kumcha Bwana ni mwanzo wa hekima. Endelea.
bali wapumbavu hudharau hekima na adabu.
Lakini wale ambao ni wapumbavu wanadharau nini?
Hekima na adabu.
Wanadharau hekima na adabu.
Na adabu.
Wanadharau hekima na adabu, ama mashauri wanadharau. Kwa hivyo ndio maana kutakuwa na makundi mawili katika historia inapotungwa, katika kipindi cha mwisho duniani, historia inapotungwa, wapendwa, kutakuwa na makundi mawili. Kutakuwa na kikundi cha watu ambao ni waovu, wenye dharau, wanaodharau hata hekima ya Biblia na wanadharau hata adabu, wanadharau.
Hekima na adabu.
Lakini walio na hekima huwa wanasikiza ili waongeze elimu. Na ndio maana kama wewe ni mwenye hekima, tunakualika usikize neno la Bwana ukaongezee elimu. Tunataka kuelewa kitabu cha Danieli ambacho Yesu alisema tupate kukielewa kipindi cha mwisho duniani. Danieli anzia 2, anzia 1. Danieli 2:1.
Kitabu cha
Danieli 1 tunaachia mtu wa afya atakuja kufundisha Danieli 1, lakini kwa leo naomba niruhusu tunaangalia Danieli 2, lakini ikiwezekana pia nitaguza hii Danieli 1 kidogo. Soma.
Danieli 2 fungu la 1.
Soma.
Hata katika mwaka wa pili wa kumiliki kwake Nebukadreza, Nebukadreza aliota ndoto,
Ndiyo. Sasa Nebukadneza akiwa amelala akaota ndoto.
Roho yake ikafadhaika, usingizi wake ukamwacha.
Ndiyo. Soma.
Ndipo mfalme akatoa amri kuwaita waganga na wachawi na wasihiri na Wakaldayo wapate kumwelezea mfalme ndoto zake.
Ndiyo. Ndiyo. Soma. Soma.
Basi wakaingia wakasimama mbele ya mfalme.
Soma.
Mfalme akawaambia, nimeota ndoto na roho yangu imefadhaika hata nisijue tafsiri yake.
Ndiyo. Hata nitafsiri.
Hata nisijue tafsiri yake.
Asante, tulia. Kwa hivyo hapa tunaona mfalme Nebukadneza anaota ndoto akiwa amelala. Baada ya kuamka ile ndoto akaisahau, akaamua kuita waganga na wachawi na wasihiri na wenye hekima wa Babeli ili wakuja wamwambie ile ndoto na tafsiri yake, lakini wale walishindwa. Kwa nini aliwaita? Ni kwa sababu yeye mwenyewe aliamini kwa waganga na wachawi, aliamini kwa waganga na wachawi, maana hata yeye mwenyewe alikuwa mganga. Ezekieli 21:21, msomaji. Nebukadneza yeye mwenyewe kwanza alikuwa mganga, ndio maana aliamini kwa waganga, wachawi na wasihiri wenye hekima Babeli. Kwa hivyo waganga na wachawi na wale ambao tunaita wasihiri walitambulikana kama wenye hekima katika ufalme wa Babeli, na hivyo ndio maana Nebukadneza aliwaita ili wapate kumwambia ndoto na tafsiri ya ndoto, maana hata yeye mwenyewe alikuwa ni mganga. Mfalme Nebukadneza, mfalme wa Babeli. Soma andiko,
Ezekieli 21:21.
twende.
Maana mfalme wa Babeli alisimama penye njia panda,
Ndiyo, akasimama kwenye njia panda,
penye kichwa cha njia hizo mbili, ili atumie uganga.
ndiyo, atili afanye nini?
Atumie uganga.
Kwa hivyo Nebukadneza mfalme wa Babeli alikuwa ni mganga na alitumia uganga, ndio maana pia aliamini waganga na wachawi wanaweza kumwambia ndoto yake na kumtafsiria ndoto. Lakini si mapenzi ya Mungu ya kwamba tuamini kwa waganga na tuendee waganga tunapopatwa na jambo. Lakini Nebukadneza aliamini kwa waganga kama vile watu wa leo, hata baadhi ya Wakristo na baadhi ya watu wa dini wanaamini kwa waganga. Mtumishi, ndio maana Mungu amepiga marufuku habari za kuendea waganga na kuuliza waganga kuhusu mambo.
Naam.
Ukiangalia katika kitabu kile cha Isaya 8, watu wa Mungu ambao wanajiita Wakristo na watu wa dini, Mungu amekataa mambo ya waganga. Mungu amekataa mambo ya waganga. Naomba nisomee Isaya 8:19. Twende.
Isaya 8:19.
Ndiyo.
Neno la Mungu linasema, na wakati watakapokuambia
Nini? Na wakati ukipatwa na shida, watakapokuambia
tafuta habari kwa watu wenye pepo na kwa wachawi
enda utafute habari kwa watu wenye pepo na kwa wachawi.
waliao kama ndege na kunong'ona, je, haiwapasi watu kutafuta habari kwa Mungu wao?
Ndiyo. Kwa hivyo kulingana na maandiko, tukipatwa na shida tunafaa tutafute suluhu kwa Mungu wetu, lakini tusiende kwa waganga na wachawi. Hebu tulia. Malizia andiko.
Je, waende kwa watu waliokufa kwa ajili ya watu walio hai?
Kwa hivyo kulingana na Mungu, waganga ni watu waliokufa, ndio maana wamekufa kiroho, na ndio maana hao waganga na wachawi hata wenyewe wanakwambia, hata saa zingine wanaongea na wafu. Utasikia mganga sijui kutoka wapi Zanzibari, ati anatibu kesi, anatibu sijui kuachana, anatibu mapenzi, kupendwa kazini, anatibu umaskini, na hata yeye unamuona vile amekaa, anakaa maskini maskini tu.
Mapenzi, kupenda kazi, umaskini,
Alafu anasema anatibu siasa, yeye mwenyewe hata anjeuliza hata kiti cha MCA, hata cha gavana ni kubwa, hata cha MCA ndio itisha, lakini anatibu mambo ya siasa.
ugavana, MCA.
Anasema anatibu kupita mtihani kama hujasoma,
Kama yeye mwenyewe hajasoma,
na yeye mwenyewe hajasoma. Alafu anasema anaita waliopotea, anasema anaongea na mapepo na waliokufa na majini, na pia yeye ni mrogi. Yaani mganga yeyote anakuanga mchawi, anaweza kukuroga. Ndio maana watu wengi siku ya leo mganga anakutibu na anakuroga ili saa zote ukuwe unaenda kwake. Ukipata na shida unaenda kwake, ukipata na shida unaenda kwake.
ni biashara, ni biashara.
Kwa nini? Maana alikutibu upande huu na akukuroga upande mwingine ili umtegemee siku zote. Kwa hivyo shetani mchanja, na Mungu anasema tusije tukaenda kwa waganga. Mungu amepiga marufuku mambo hayo. Enda kitabu Ni cha mambo kitabu
Kumbukumbu la Torati 18 fungu la 10.
barikiwa 10, twende Kumbukumbu la Torati.
Asionekane kwako mtu ampitishaye mwanawe au binti yake kati ya moto.
Sasa mpendwa, tunasoma Kumbukumbu la Torati 18 mstari wake wa 10. Asoma.
Kumbukumbu la Torati 18 mstari wa 10.
Soma.
Neno la Mungu linasema, asionekane kwako mtu ampitishaye mwanawe au binti yake kati ya moto,
Ndiyo. Ndiyo. Mungu akasema asionekane mtu ambaye anatoa mtoto wake kafara. Soma.
wala asionekane mtu atazamaye bao,
Asionekane mtu mwenye kutazama mbao,
wala mtu amtazamaye nyakati mbaya.
asionekane mtu mwenye kutazama nyakati mbaya. Siku ya leo kuna watu ambao wanajua kutazama mbao, na hata Wakamba wanajulikana kwa uganga. Unasikia mtu anachukua mbao anagongesha, unasikia ngengentia ngengentia ngengentia. Yaani hiyo ni Kikamba, inamaanisha nidanganye mjinga, nidanganye mjinga. Sasa na unakubali kudanganywa na mganga. Sasa maandiko anasema asionekane kwako mtu ambaye hata anatazama mbao. Na kuna wengine kule upande wa Kisii na upande ule mwingine huko Ujaluoni wanajua kungonga zile mbao. Sijui kama unazijua mtumishi.
Naam.
Sasa ile uganga Mungu amekataa bila kusoma, na asionekane kwako mtu ambaye anatazama nyakati mbaya. Ati ukitembea hivi unachukua kidogo unasema hizo ni nuksi, wacha nirudi. Ukikutana na mwanamke asubuhi na mapema ukienda kazini unasema wacha nirudi, sitafanikiwa. Kwa nini? Hizo ni nuksi. Mungu amekataa mambo kama hayo. Anasema kusionekane mtu kwenu ambaye anatazama nyakati mbaya. Ndio kusoma andiko.
Neno la Mungu linaendelea likisema, wala mwenye kubashiri.
Ndiyo. Na asionekane mtu mwenye kubashiri. Haya, asante. Maandiko yanatuambia kwamba kusionekane miongoni mwa watu wa Mungu watu wenye kubashiri, lakini siku ya leo watu wanabashiri mpaka hata kwa makanisa, na wengine wanabashiri. Mungu akasema ya kwamba asionekane kwako mtu mwenye kubashiri. Kubashiri siku ya leo utapata watu katika majengo huku wameweka kitu ambacho kinaitwa betting. Mtu anafanya betting, hiyo ni kubashiri mtumishi.
Naam.
Mtu anaekelea anasema timu fulani na bashiri kwamba timu fulani ndio itashinda. Kumbe siku ya leo hata watu ni waganga, wanafanya betting, wanabashiri, wanabeti, wanafanya betting. Mungu anasema kusionekane watu ambao wanafanya betting, yani wanabashiri. Unasikia akicheza loto na si ndoto. Kwa hivyo Mungu amepiga marufuku mambo ya hivyo. Na kando na hayo, kuna wengine ambao wameingia makanisani, viongozi wa makanisa na wanabashiri. Hebu nikuonyeshe vile wanabashiri. Hebu sikia mmoja kama huyu. Kwa hivyo Mungu amepiga marufuku mambo ya kubashiri, mambo ya kubashiri, mambo ya kubashiri. Na Mungu akasema asionekane kwenu miongoni mwenu mtu mwenye kubashiri.
No. Au kuishi na mwanaume ni vipi? Huyu mtu mliachanaga mmerudiana?
Sasa ona vile watu wanabashiri.
Ndio. Anajifikiria nabii kajuaje? Nimejua ndiyo mtu uliachana naye namjua wewe. Mtu aliyeiba pesa zako namjua, pokea leo namnyang'anya.
Napokea kwa jina la Yesu.
Yule ex boyfriend wako XXX namjua. Bwana asifiwe. Huyu mtu mliachana mmerudiana. Ndio. Lakini hamjafunga ndoa eh? Ndio. Hajaenda hata kwenu eh? Ndio. Na hivi ninavyoongea na wewe anakusumbua. Ndio. Na Ijumaa alikwambia toka sikutaki. Ndio. Na ana mwanamke mwingine. Ndio. Na wewe ulijua. Mimi nasoma meseji yake ya mwisho. Baby leo hatuonani. Niharibu.
Alipo
Kwa jina la nani?
la Yesu.
Nasoma message ya huyu mpenzi wako ya mwisho ambayo ilisababisha mgombane ugomvi mbaya.
Vuruga, vuruga.
Ndio. Ukamwambia mimi nimechoka, na yeye juzi amekwambia kwanza sikutaki.
Na wewe umeshalipa gharama ya maisha kwa ajili yake.
Ndio.
Una mtoto?
Ndio.
Huyu ndio baba yake kwani?
Hapana.
Depa, depa, depa.
Baba yake yule mtoto alimwacha eh?
Ndio.
Hata huyu mwanaume anataka kukuacha kwa sababu yeye ana kosa, ila iko roho ambayo iliapa kwamba wewe hautaolewa na mtu wala hautafanikiwa, na hata ukishika pesa hautafanikiwa.
Ndio.
Yule jini mahaba ndiye anayekuharibia mahusiano. Na mimi nampenda Yesu, amekuleta hapa.
Amen.
Huyu jini mahaba leo ni mwisho wake.
Kamata.
Yeyote aliyekuharibia mimi nakukamatia leo.
Amen.
Sema nakukamata.
Kamata.
Achia maisha yangu.
Maisha yangu.
Inua mikono yako juu. Wewe ni kati ya watu ambao wanatakiwa wakuchezee sherehe, waletewe na vyombo.
Amina.
Hata kama hauna wazazi, Mungu anakupenda.
Amen.
Wazazi wako hawapo,
Wapo.
lakini hawakusaidii chochote.
Ndio.
Mungu anakupenda na amekusamehe.
Amen. Amen.
Nimesema amefanya nini?
Amenisamehe.
Bwana Yesu amekusamehe.
Amen.
Nasema amekusamehe wewe.
Amen.
Leo Bwana anaichukua aibu yako.
Amen.
Shika moyo wako kwanza. Mungu, naondoa huzuni ndani ya huyu msichana. Amedharaulika vya kutosha, ameteseka vya kutosha. Uchungu ondoka ndani ya moyo wake. Nguvu. Achia moyo wake, achia moyo wake kwa jina la Yesu. Wewe Mungu uliyenipatia amani, mpe amani huyu msichana.
Unaona anamweka pepo, ona vile anaweka pepo, anamweka pepo, angalia, anamshika na pete, anamweka pepo. Na hivyo ndivyo wachungaji wengi wanafanya kazi, wanatia mtu pepo, wanamtoa pepo, anapigilia hapo na nguvu.
Simamisha. Tumuondoe jini mahaba ili huyu dada tucheze harusi yake. Toka, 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 toka. Toka pesa jini mahaba huyu. Mnamwona eh? Mnamwona? Leo umekamatwa. Nani alikwambia uje huku? Sema nakukamata.
Akukamata.
Toka, toka, toka jini mahaba. Mwachia msichana. Aya, aya, aya. Toka. Anaolewa. Ondoka. Mwachie aende kwa mume wake. Kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Pokea sifa Baba.
Pokea sifa Baba.
So hivyo ndivyo wachungaji wengi siku ya leo ambao wanatafuta faida za dunia hii na utajiri wa dunia hii, badala ya wafanye kazi kwa nguvu zao na wahubiri kweli za Mungu, wameamua kwenda kuchukua mapepo wanatupia washiriki wao na wanawachezea akili. Sasa namuuliza, kwani uko na wazazi wewe? Sasa kwani wazazi wako wako kweli? Yaani anacheza na akili yake. Akimuuliza kwani wazazi wako wako kweli? Sasa anaweza jibu ndio wako ama hawako. Unaona hiyo ni akili anachezewa.
Ni ukweli.
Kwa hiyo sasa angalia, sasa wachungaji wa leo utapata wengine badala ya kuhubiri kweli vile zilivyo katika maandiko matakatifu, wameacha maandiko na hivyo wanakimbizana na miujiza. Hakuna nabii wa Mungu katika maandiko ameifanya vituko kama hivi za kushika mtu anaanguka. Hakuna hata mmoja. Hata wale waliokuwa wamejazwa na Roho Mtakatifu wa Mungu hawakuanguka wala hawakuangusha watu. Lakini siku ya leo angalia, waganga wameingia kanisani wakiwa na mapepo wanatupia watu wanaanguka, na watu wanasema watu wanafanya miujiza mikubwa, na hivyo watu wengi wanawaamini, na hivyo wamedanganyika. Kipindi cha mwisho duniani. Sasa Yesu Mungu akasema ya kwamba kusionekane kati yenu mtu mwenye kubashiri, lakini waganga wenye kubashiri wako kanisani siku ya leo kwa jina la Yesu. Yesu alisema watakuja kwa jina langu. Yesu alisema, lakini watu wengi waone hivyo, wao wanaona miujiza, hawataki kuuliza miujiza inatoka kwa Yesu ama inatoka kwa shetani. Na Yesu alisema si ati watakuja kwa jina la shetani.
Maana wakikuja kwa jina la shetani hawezi kumpokea. Kwa hiyo wanakuja kwa jina la Yesu ili watu wawakubali. Sasa mtumishi, malizia andiko mahali ulikuwa unasoma.
Naam. Neno la Mungu linaendelea likisema, Kumbukumbu la Torati 18 fungu la 10, wala msiri, wala mtu alogae kwa kupiga mafundo,
Ndiyo. Endelea. Soma. Ndiyo. Mungu akasema asionekane pia mtu ambaye anaroga kwa kupiga mafundo,
wala mtu ampandishaye pepo,
na asionekane watu ambao wanapandisha pepo. Lakini siku ya leo watu wanapandisha pepo mpaka na drama. Unapata drama inagongwa tu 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 tu, watu wanaruka kabisa tu tu tu. Sasa pepo ndio inainua pole pole. Sasa drama ndio inajulikana kwa kupandisha pepo. Kule kwetu kuna kitu ambacho inaitwa kilumi. Kilumi watu wanagonga, watu wanaingia na pepo, wanaanza kudance, wanadansi, wanaruka kabisa, wanaruka. Sasa hiyo mambo imeingizwa mpaka kanisani, watu wanagonga drama, wanaanza kuruka. Hata hakuna wimbo, si lazima wimbo iwekwe, inawekwa drama inagongwa, ama kinanda. Sasa hii drama iko mpaka kwa kinanda. Ile inaitwa keyboard inagongwa, watu wanadansi peke yake, wanaruka kabisa, wanaruka, wanaruka na wanasema wanarukia Yesu, wakati wanapandisha pepo. Si roho wa Mungu, wanasema ni roho, kumbe ni pepo ndiye amewaingia, ndiye anawainua polepole, anawainua polepole. Sasa mtumishi, malizia andiko.
naam, wala mchawi, wala mtu aombaye wafu.
Ndiyo, na asionekane mchawi wala mtu ambaye anaomba wafu. Lakini siku ya leo nasikia kuna ibada za wafu, ibada ya wafu. Sasa Mungu amepiga marufuku ibada za wafu. Ndio maana siku ya leo unaona watu wameacha utaratibu wa Mungu, wanapeleka mpaka maiti kanisani, wanaiombea. Sasa maiti hata uombee namna gani haiwezi kubadilika. Kama kubadilika akiwa hai, haiwezi kubadilika kwa sababu ati mmemwombea kanisani, mmempeleka kanisani kwa maiti. Hiyo ni uongo wa shetani. Lakini watu siku ya leo, kwanza maiti za matajiri matajiri ndio zinapelekwa kanisani na kuombewa. Maskini wo, yaani watu dunia hii wamefikiria kana kwamba maskini hawastahili ufalme wa mbinguni. Sasa mambo ya dunia hii ni hapa duniani tu. Hata ukipeleka maiti kanisani na kukubali kuishi kulingana na mapenzi ya Mungu unachoka bure. Hata ukipeleka huko upeleke ufanye ibada hiyo unachoka bure. Sasa maandiko yanasema hata ibada ya wafu isifanyike. Malizia andiko.
Fungu la 12, kwa maana mtu atendaye hayo ni chukizo, kwa maana mtu atendaye hayo ni chukizo kwa Bwana.
Ndiyo. Ndiyo. Kwa hiyo mambo kama hayo ni machukizo kwa Bwana. Tulia. Kwa hiyo mambo kama hayo unapofanya ni machukizo kwa Bwana. Sasa baada ya Mungu kuonyesha Nebukadneza ndoto, badala amwendee Mungu amuulize, je, Mungu, hii ndoto inamaanisha nini? Alienda kuita waganga, wachawi na wasiri, na hata wale Wakristo wa leo wanaenda mpaka kwa waganga. Waganga pia wameingia makanisani kwa jina la pasta na kwa jina, na wanakuja na jina la Yesu. Lakini wale waganga na wachawi na wasiri walishindwa kutafsiri ile ndoto, na hivyo wakaanza kutafuta kuangamizwa. Lakini na Danieli naye alikuwa miongoni mwa watu ambao walikuwa wenye hekima katika ufalme wa Babeli, pamoja na kina Shadraka, Meshaki na Abednego, nao wakaanza kutafuta kuuawa, lakini waliomba rehema kwa Mungu na wakajua Mungu peke yake ndiye ako na uwezo wa kufunua ile ndoto. Sasa Danieli akaomba rehema kwa Mungu ili amwonyeshe ile ndoto. Naomba Danieli 2 nisomee mstari wake ni wa 16.
Danieli 2 mstari wa 16, neno la Mungu linasema, basi Danieli akaingia akamwomba mfalme ampe muda, kisha yeye atamwonyesha mfalme tafsiri ile.
Twende. Ndiyo. Ndiyo. Soma.
Fungu la 17, ndipo Danieli akaenda nyumbani kwake
Endelea. Danieli akaenda nyumbani kwake.
akawapasha habari kina Anania na Mishaeli na Azaria wenzake.
Ndiyo. Na ndiyo. Asante. Kwa hivyo Danieli alipojua ya kwamba hapa kuna hatari ya kuangamizwa, alitaka kumwomba Mungu amjalie kujua ile ndoto na tafsiri yake, na akaenda akapasha wenzake ambao alikuwa ni Anania, Mishaeli na Azaria, ambao alipoenda katika ufalme wa Babeli alikuwa majina mengine, mmoja akaitwa Anania, akaitwa Mishaeli.
Anania,
Anania akaitwa Mishaeli,
Shadraka,
samani
Meshaki.
Meshak,
Anania akaitwa Meshaki.
Anania samani, hebu rudia hiyo andiko.
Neno la Mungu linasema, Habari kina Anania na Mishaeli na Azaria.
Ndiyo. Anania, Mishaeli, asante. Mishaeli akaitwa Meshak na Azaria akaitwa Abednego. Kwa hiyo wale vijana watatu wakawapasha ili waombe rehema kwa Mungu na Mungu afunulie ile ndoto na tafsiri yake. Kwa hiyo ukipatwa na shida, ita watu ambao unajua ni wa imani ya kweli na wanasimamia kweli za Mungu, wakusaidia katika kuomba, na Mungu atakujalia, atakujibu maombi yako. Na hivyo ndivyo alivyoomba, na baada ya kuomba Mungu akajibu yale maombi na akamfunulia ile ndoto na tafsiri. Sasa Danieli alipofunulia ndoto na ile tafsiri, akamtukuza Mungu wa mbinguni. Mstari wa 20.
Mstari wa 20, neno la Mungu linasema, Danieli akajibu akasema, na lihimidiwe jina la Mungu milele na milele,
Twende. Ndiyo. Ndiyo. Nini? Akasema jina la Mungu lihimidiwe milele na milele.
kwa kuwa hekima na uweza ni wake.
Ndiyo. Soma.
Yeye hubadili majira na nyakati, huuzuru wafalme na kuwamilikisha wafalme, huwapa hekima wenye hekima, huwapa wenye ufahamu maarifa.
Ndiyo. Soma. Ndiyo. Ndiyo.
Yeye hufunua mambo ya fumbo na ya siri, huyajua yaliyo gizani, na nuru hukaa kwake.
Ndiyo. Soma. Tulia. Kwa hivyo Danieli akamsifu Mungu wa mbinguni, akajua kwamba hekima inatoka kwa Mungu. Nisomee Yeremia 9:23.
Yeremia 9:23.
Sasa Danieli alipojibua maombi yake, alijua kwamba hekima inatoka kwa Mungu. Akajua hata wafalme wa dunia wanaotawala, anayewawezesha kutawala ni Mungu, ndiye anayewapatia mamlaka ya kutawala. Na ndio maana ukiwa umepewa utawala wowote, iwe ni wa nyumba kumi, iwe ni chifu, iwe ni assistant chief, iwe ni ndio ama DC, ujue ya kwamba hata kama ni rais, hata kama umepewa cheo gani, ujue aliyekuweka katika cheo hicho ni Mungu wa mbinguni, na unafaa kukitumia vizuri kwa ajili ya kumtukuza Mungu. Lakini watu wengi siku ya leo wakipewa cheo wanajitukuza wao na kujipiga kifua na kujiinua juu ya wanadamu wenzao, lakini wanasahau kwamba ni Mungu aliyeruhusu wewe ukalie hicho kiti. Kwa hivyo wewe ukipewa mamlaka yoyote, tukuza Mungu na umshukuru Mungu na utumie cheo ambacho Mungu amekupatia kwa njia iliyo nzuri, na ili kwamba upate nafasi ya neema na rehema za Mungu katika utawala wako. La sivyo, mwisho wako mamlaka yako itaisha na utakufa bila matumaini katika ulimwengu. Soma andiko
Kitabu cha Yeremia 9:20 23.
20 na 23. Soma.
Bwana asema hivi, mwenye hekima akijisifu kwa sababu ya hekima yake,
Ndiyo. Nini? Na ndio maana Danieli hakujisifu kwa sababu ya hekima, alisifu Mungu wa mbinguni. Soma.
wala mwenye nguvu akijisifu kwa sababu ya nguvu zake,
Wewe ukiwa na nguvu usikubali kujisifu kwa sababu ya nguvu zako.
wala tajiri asijisifu kwa sababu ya utajiri wake.
Ndiyo. Na ukipata utajiri, kama hujapata utajiri wako kwa njia za ukora, tukuza Mungu, kwa sababu Mungu ndiye anapeana utajiri wa kweli. Lakini kama utajiri wako unapata kwa njia za ukora na umepata kwa ushetani, basi wewe tukuza shetani, ujitukuze wewe mwenyewe. Lakini kama umepata kwa njia nzuri, tukuza Mungu. Usikubali kujitukuza kwa sababu ya utajiri uko nao, maana hata Mungu anaweza kunyang'anya huo utajiri.
Amina.
Ni matajiri wangapi ambao wamekufa na hawana kitu sahihi? Hiyo utajiri imeisha. Kwa hiyo usikubali kujisifu na kujitukuza katika dunia hii kwa sababu utajiri uko nao. Mungu peke yake ndiye anaweza kubali uendelee na utajiri, na utajiri wako tumia kwa ajili ya kumtukuza Mungu, si kwa ajili ya kujivunia watu. Kwa hivyo wapendwa, Danieli akajua kwamba mambo yote kama utajiri unatoka kwa Mungu, mamlaka inatoka kwa Mungu, hekima inatoka kwa Mungu, na hivyo akamtukuza Mungu wa mbinguni kwa sababu alimfunulia ile mtoto ambayo mfalme Nebukadneza alitaka kujua. Danieli 2 mstari wa 28. Danieli 2 mstari wake ni wa 28. Msomaji, haya, barikiwa.
Zamani kidogo.
Danieli 2:28 tunaangalia, je, ni ndoto gani ambayo mfalme Nebukadneza alionyeshwa na ambayo hakuikumbuka, na baada ya kutoikumbuka akaita waganga wachawi wa siri wapate kumtafsiria, wakashindwa. Navyo Danieli akawa amefunuliwa ile ndoto na tafsiri yake ni Mungu ili apate kumtafsiria. Soma andiko.
Kitabu cha Danieli 2:27 nianzie 27.
Endelea 28 ndio nataka hapo.
Neno la Mungu linasema, lakini yupo Mungu mbinguni
Akasema yuko Mungu mbinguni.
afunuaye siri, naye amemjulisha mfalme Nebukadreza mambo yatakayokuja, yatakayokuwa siku za mwisho.
Soma. Alafu asante. Kwa hiyo mfalme Nebukadneza Alikuwa ameonyeshwa mambo ambayo yatafanyika kipindi cha mwisho duniani. Oh, kwamba ni mambo ambayo yanahusiana kipindi chetu, ndio. Kwa hiyo mambo ambayo yameandikwa katika kitabu cha Danieli ni mambo ambayo yanahusiana na kipindi cha mwisho duniani. Sasa ni mambo gani ambaye mfalme Nebukadneza alikuwa ameonyeshwa na hatimaye Danieli akaonyeshwa tafsiri ya maneno hayo? Sasa hapo Danieli 2 mstari wake wa 30.
Danieli 2 mstari wa 30.
Soma.
Neno la Mungu linasema, lakini mimi sikufunuliwa siri hii kwa sababu ya hekima iwayo yote niliyonayo zaidi ya watu wengine walio hai, bali kusudi mfalme afunuliwe ile tafsiri na apate kujua mawazo ya moyo wako.
Ndiyo. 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 Soma. Ndiyo. Ndiyo. Ya. Endelea.
Neno la Mungu linaendelea likisema, Danieli 2:31, wewe e mfalme uliona, natazama sanamu kubwa sana,
Soma. Endelea. Wewe mfalme. Ndiyo. Sasa mfalme Nebukadneza akaambiwa, wewe ulipokuwa umelala ndoto uliyoota uliona sanamu kubwa sana.
natazama sanamu hii iliyokuwa kubwa sana na mwangaza wake mwingi sana ilisimama mbele yako, na umbo lake lilikuwa lenye kutisha.
Ndiyo. Soma. Ndiyo. Ndiyo. Soma.
Na sanamu hii kichwa chake kilikuwa ni kichwa cha kilikuwa ni cha dhahabu safi,
Mtumishi soma vizuri. Maandiko yanasema kichwa cha ile sanamu ilikuwa ni dhahabu safi. Endelea.
kifua chake na mikono yake ni ya fedha,
Na kifua chake na mikono yake ilikuwa ni fedha.
tumbo lake na viuno vyake ni vya shaba,
Alafu tumbo na kiuno ni shaba,
miguu yake ni ya chuma, na nyayo za miguu yake ni nusu ya chuma na nusu ya udongo.
na miguu yake ilikuwa ni ya chuma. Alafu nyayo za miguu yake ilikuwa ni nusu chuma na nusu ndogo. Shika mambo hayo. Sasa hiyo ndio ndoto ambayo mfalme Nebukadneza aliota na alionyeshwa. Sasa tafsiri ya mambo haya ni gani? Maana ni mambo ya mwisho duniani. Tafsiri ya mambo haya ni gani? Mstari wa 36.
Kitabu cha Danieli 2:36, neno la Mungu linasema,
Twende. Lakini kabla hujasoma hiyo, nisomee 34 kwanza.
34 inasema, na Danieli 2:34, nao katazama hata jiwe likachongwa bila kazi ya mikono,
Kabla tujaangalia tafsiri kuna kitu kingine ambacho kilionekana. Twende. Baada ya ile sanamu kuonekana ikiwa na kichwa cha dhahabu, kifua na mikono ya fedha, tumbo na kiuno cha shaba, miguu ya chuma na hapa nyayo nusu chuma na nusu ndogo. Baadaye kukaonekana jiwe limechongwa bila kazi ya mikono,
nalo jiwe lilo likapiga sanamu miguu yake
na hii jiwe ikapiga hii sanamu hapa mbinguni.
iliyokuwa ya chuma na udongo, likaivunja vipande vipande.
Ndiyo. Sasa ile sanamu ikavunja vipande vipande, na ndiyo.
Ndipo kile chuma na ule udongo na ile shaba na ile fedha na ile dhahabu vilivunjwa vipande vipande pamoja, vikawa kama makapi ya viwanja vya kupepetea wakati wa hari.
Soma. Ndiyo. Na hiyo dhahabu. Ndiyo. Soma.
Upepo ukavipeperusha hata pasionekane mahali pake.
Sasa hii sanamu yote baada ya kuvunjavunja vipande vipande ikapeperushwa isionekane tena. Soma.
Na lile jiwe lililoipiga hiyo sanamu lilikawa milima mikubwa, likaijaza dunia yote.
Ndiyo. Lika nini? Asante. Hiyo ndio ndoto ambayo iliotwa.
Amen.
Sasa tafsiri yake nini? 36, twende.
Fungu la 36, hii ndiyo ile ndoto, na nasi tutaihubiri tafsiri yake mbele ya mfalme.
Soma. Nasi. Soma.
Wewe mfalme, mfalme wa falme, na Mungu wa mbinguni amekupa ufalme na uweza na nguvu
Soma. Amen. Sasa hapa Danieli anaongea na mfalme Nebukadneza, anamwambia wewe ni mfalme wa falme na Mungu wa mbinguni amekupatia wewe ufalme.
na uwezo na nguvu na utukufu, na kila mahali wakaapo wanadamu, wanyama wa kondeni na ndege wa angani amewaita mkononi mwako, naye amekumilikisha juu ya hao wote.
Ndiyo. Soma. Endelea. Ndiyo. Ndiyo. Ameachia mikononi mwako, amekumilikisha juu ya wote.
Wewe u kichwa kile cha dhahabu.
Kwa hivyo point number 1, kichwa cha dhahabu kinasimamia ufalme wa mfalme Nebukadneza.
Naam.
Teremka.
Neno la Mungu linaendelea likisema, na baada ya zamani zako utainuka ufalme mwingine mdogo kuliko wewe
Ndiyo. Ati baada ya zamani za ufalme uliotawaliwa na mfalme Nebukadneza, utainuka ufalme mwingine mdogo kuliko ufalme huo. Sasa Nebukadneza alikuwa ni mfalme ufalme gani?
wa Babiloni, wa Babeli.
Wa Babeli. Hiyo ni Danieli 1:1, soma hapo.
Danieli 1:1.
Soma kwa haraka.
Neno la Mungu linasema katika mwaka wa tatu wa kumiliki kwake Yehoyakimu mfalme wa Yuda, Nebukadreza mfalme wa Babeli.
Ndiyo, ndiyo, ndiyo. Kwa hivyo ufalme wa kwanza kutawala dunia ulikuwa ni ufalme wa Babeli. Kwa hivyo kitu ambacho Yesu anataka tuelewe ni falme nne zinafaa kutawala dunia, na ufalme wa nne utagawanyika mara mbili, na hivyo yaani utakuwa na hatua za kutawala, na hatimaye Yesu atasimamisha ufalme wake wa milele wa jiwe. Sasa tukishaelewa jinsi falme hizi zimetawala mpaka ufalme wa nne, ili tuelewe tunaishi kipindi gani, basi tuelewa, je, Yesu ako karibu kurudi ama ako mbali kurudi? Sasa mtumishi, Nebukadneza alitawala katika ufalme wa Babeli.
Naam.
Kwa hiyo ufalme wa kwanza kutawala dunia ni ufalme wa Babeli.
Naam.
Ufalme wa kwanza kutawala dunia ni ufalme wa Babeli. Ufalme wa pili, sasa hapo mahali kwa unasoma Danieli 2, hebu endelea mstari wake wa 40.
Mstari
Naam, 39.
39.
Twende.
Na baada ya zamani zako utainuka ufalme mwingine mdogo kuliko wewe,
Baada ya zamani za ufalme wa Babeli kutawala, utainuka ufalme mwingine wa pili mdogo kuliko ufalme wa Babeli,
na ufalme mwingine watatu wa shaba
na ufalme mwingine wa tatu wa shaba.
utakaoitawala dunia yote.
Soma.
Na ufalme wa nne utakuwa na nguvu mfano wa chuma, kwa maana chuma huvunja vitu vyote na kuvishinda.
Ndiyo, twende.
Na kama chuma kisetavyo vitu hivi vyote, ndivyo utakavyovivunja vunja na kuseta.
Ndiyo, soma.
Na kama vile ulivyoziona hizo nyayo za miguu za vidole vyake kuwa nusu dongo wa mfinyanzi na nusu chuma, ufalme ule utakuwa ufalme uliogawanyika, lakini ndani yake zitakuwako nguvu za chuma, kama vile ulivyoviona kile chuma kimechanganyika na udongo na matope wa matope.
Ndiyo, wa, ndiyo, soma. Twende. Ndiyo, tulia. Kwa hivyo kulingana na maandiko imetuonyesha kwamba ufalme wa kwanza ni ufalme wa Babeli. Baada ya ufalme wa Babeli kutainuka ufalme mwingine wa pili, ufalme mwingine wa tatu, ufalme wa nne, na ukienda kumalizia pale chini, ufalme ule wa nne utafika mahali ugawanyike, na utakuwa na nguvu za chuma na nguvu za udongo. Sasa tunataka tuangalie mambo inamaanisha nini? Maana ni katika pale ufalme utakapokuwa umegawanyika sehemu sehemu, Mungu anasema hivi, Danieli 2:44, soma kwa haraka.
Danieli 2:44, neno la Mungu linasema, na katika siku za wafalme hao Mungu wa mbinguni atausimamisha ufalme ambao hautaangamizwa milele.
Twende. Ndiyo. Ndiyo. Asante. Katika siku za wafalme ambao atakuwa anatawala katika ufalme wa mwisho duniani, ufalme ambao utakuwa umegawanyika dunia mzima, Mungu anasema atasimamisha ufalme wake wa milele ambao utaangamizwa milele, na ufalme wako unafananishwa na jiwe ambao utaanguka falme zote za dunia na kuziangamiza milele. Sasa hapa ndio nataka unishike vizuri ya kwamba Yesu ametuonyesha ya kwamba falme nne lazima itawale dunia, na ufalme wa mwisho utakuwa umegawanyika, na Mungu atasimamisha ufalme wake wa milele ambao utaangamiza falme za dunia zote na kusimama milele.
Amina.
Sasa hebu nikuonyeshe kitu. Ufalme wa kwanza wa dunia ni ufalme wa Babeli ambao ulianza kutawala mwaka 605 kutawala dunia mzima mpaka mwaka 539 kabla ya Kristo Yesu. Sasa kesho nitakuonyesha, je, ufalme huu ulianza vipi na tabia zake kesho. Sasa leo nataka nikuonyeshe vile falme hizo zilifuatana mpaka ufalme wa Yesu kusimama. Sasa ufalme wa kwanza ni ufalme wa Babeli. Ufalme wa pili ambao uliingia baada ya Babeli ni ufalme gani? Danieli 5:25, msomaji.
Danieli 5:25.
25. Baada ya Nebukadneza kutawala kwake, kuliinuka mfalme mwingine alikuwa anaitwa Belshaza katika ufalme wa Babeli kabla hujaisha. Na sasa baada ya kuinuka akafanya jambo ambalo lilimchukiza Mungu, akaamua kutumia vyombo vya hekalu la Mungu kunywa pombe. Sasa alipokuwa anakunywa pombe akitumia vyombo vya hekalu la Mungu, akaona kiganja cha mkono kikakuja kaandika katika ukuta, mene mene tekeli peresi na peresi samani.
Mene, Tekeli na Peresi. Peresi.
Sasa hebu soma andiko 5:25.
Kitabu cha Danieli 5:25.
Twende.
Neno la Mungu linasema, nisome katika jina la Yesu.
Nini?
Na maandiko yaliyoandikwa ni haya: Mene, Mene, Tekeli na Peresi.
Ndiyo, huu ndio ulikuwa ufalme wa Babeli. Ndiyo. Ndiyo. Na soma.
Na tafsiri ya maneno hayo ni hii: Mene, Mungu ameuhesabu ufalme wako na kuukomesha.
Gani? Ndiyo. Mungu akaamua kuhesabu ufalme wa Babeli na akaamua kuukomesha.
Tekeli, umepimwa katika mizani nao umeonekana kuwa umepunguka.
Ndiyo. Soma.
Peresi, ufalme wako umegawanyika, nao wamepewa Wamedi na Waajemi.
Ndiyo. Ndiyo. Wa na kwa hiyo ufalme wa pili kwa ndiyo ilikuwa ni Medo Persia, Waamedi na Waajemi.
Medes and Persians wakaunganika mataifa mawili yakatengeneza ufalme mmoja wa Medi na Waajemi. Inafananishwa na kifua na mikono ya fedha. Upande mmoja wa kifua na mkono mmoja inasimamia Wamedi, upande mwingine na kifua, upande mwingine wa kifua na mkono mwingine unasimamia Waajemi. Mataifa mawili Medes and Persians wakaunganika pamoja, wakashinda ufalme wa Babeli na wakaingia kutawala dunia, Kwa hivyo ufalme wa pili kutawala dunia ni ufalme wa Medi na Waajemi. Ufalme wa Babeli ukaisha, Mungu akasimamisha ufalme mwingine wa pili. Ufalme huu wa pili katika Danieli 8 unafananishwa na mnyama fulani. Danieli 8, naomba nisomee mstari wake ni wa 20.
20.
Twende.
Danieli 8 fungu la 20.
Twende.
Neno la Mungu linasema, yule kondoo mume uliyemwona mwenye pembe mbili, hizo ndizo wafalme wa Umedi na Uajemi.
Ndiyo. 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 Na asante. Kwa hivyo katika Danieli 2, katika Danieli 8, ufalme huo pia unafananishwa na kondoo mume,
Tafadhali.
Asante, samani sana, poleni.
Samahani kidogo.
Sasa maandiko yanatuambia ya kwamba ufalme wa pili ni ufalme wa Medi na Wajemi ambao ulianza kutawala mwaka wa 539 kabla Kristo Yesu, ukatawala mpaka mwaka wa 331 kabla Kristo Yesu. Uliitwa ufalme wa Medi na Wajemi, ndio ulitawaliwa na wafalme kama vile Ahasuerus. Mfalme mwingine alikuwa anaitwa Darius. Mfalme mwingine alikuwa anaitwa Koresh ama Cyrus. Hao wafalme walitawala katika ufalme huo. Kuna mfalme mwingine alikuwa anaitwa Artashasta, ufalme wa Wamedi na Wajemi. Ndio alikuwa na mtu alikuwa anaitwa Aman aliyekuwa anatafuta Mordekai aangamizwe.
Aman.
Ufalme wa Wamedi na Wajemi tuangalie kwa uzaidi sana baadaye. Sasa ufalme huo ndio ufalme wa pili. Ufalme wa tatu, mtumishi.
Naam.
Hiyo Danieli 8:21 nisomee.
Danieli 8:21.
Twende.
Neno la Mungu linasema, na yule beberu mwenye manyoya mengi ni mfalme wa Yunani.
Ndiyo. Na yule beberu ndiyo. Asante. Kwa hiyo baada ya ufalme wa Wamedi na Wajemi ambao pia katika Danieli 8 mpaka mstari wa 20 umefananishwa na kondoo mume ambaye aliye na pembe mbili, pembe moja Wamedi, pembe nyingine Wajemi. Baadaye kunainuka kondoo mume aliye na manyoya mengi, kunatokea beberu mwenye manyoya mengi. Sasa yule beberu aliye na manyoya mengi, maandiko yanasema ni ufalme wa Uyunani. Kwa hiyo ufalme wa tatu tunaoambia ni ufalme wa Giriki ama ufalme wa Uyunani, Grecian Empire. Grecian Empire ndio ufalme wa tatu tunaambia. Kwa hiyo Mungu anaendelea kutuonyesha historia ya dunia hii mpaka ifungwe, mpaka ifungwe. Kwa hiyo historia inakuja kufungwa, historia ya dunia inakuja kufungwa, lakini kabla haijafungwa lazima Yesu atuonyeshe jinsi historia ya dunia hii itakapofuatana mpaka mwisho. Ufalme wa Babeli ndio ufalme wa kwanza kuambia yote. Ufalme wa pili wa Medi na Wajemi, Medo-Persia. Ufalme wa tatu ni ufalme wa Greek, Grecian Empire, ama ufalme wa Yunani, ufalme wa Greek. Sasa ufalme wa nne ni ufalme gani? Ufalme wa nne ni ufalme gani ambao ulichukua kutoka kwa Wagiriki? Naomba nisomee Yohana 11.
Yohana 11.
Ndiyo. Ufalme wa tatu unafananishwa na tumbo na kinywa cha shaba.
Ufalme wa tatu ni ufalme wa Yunani. Sasa ufalme wa nne, ufalme wa tatu ulianza kutawala mwaka 331 kabla ya Kristo Yesu na ukatawala mpaka mwaka wa 168 kabla ya Kristo Yesu BC. Sasa ufalme wa nne, Yohana
Yohana 11.
11:47, twende
Kitabu cha Yohana 11:47.
soma.
Basi wakuu wa makuhani na Mafarisayo wakakusanya baraza, wakasema, tunafanya nini?
Wakakusanya barasa, ndiyo tunafanya nini?
Maana mtu huyu afanya ishara nyingi.
Ndiyo
Tukimwacha hivi, watu wote watamwamini, na Warumi watakuja, watatuondolea mahali petu na taifa letu.
watu wote watamwamini Yesu na Warumi watakuja. Asante. Kwa hivyo baada ya ufalme wa Griki ama Uyunani kutawala, ambao ulikuwa na mfalme wa kwanza alikuwa anaitwa Alexander Mkuu, Alexander the Great, kunainuka ufalme wa nne, ufalme wa Roma, ambao hata wana wa Israeli walihofia kuchukua mateka na ufalme huo. Ufalme wa Roma ndio ufalme wa nne unafananishwa na miguu ya chuma, ufalme wa nne kutoka dunia, ufalme wa Roma. Sasa ufalme wa Roma au kumaliza kutawala ulianza kutawala mwaka 168 kabla ya Kristo BC, unafananishwa na miguu ya chuma, na uko na ufalme wa Roma unafananishwa na miguu miwili. Miguu miwili kwa nini? Roma ilikuwa kwanza imegawanyika sehemu mbili. Gani? Kulikuwa na Roma ya magharibi na Roma ya mashariki, inaitwa Western Rome and Eastern Rome. Ndio maana miguu miwili. Kwa hiyo Mungu alituonyesha historia hiyo ya kwamba ufalme wa Roma ulikuwa ugawanyike hivyo mara mbili kwanza, alafu baada ya ufalme wa Roma kuwa umegawanyika mara mbili, Eastern Rome na Western Rome, ama Roma ya mashariki na Roma ya magharibi, Roma ikaendelea kutawala mpaka Yesu akazaliwa, akapata serikali ya Roma ikitawala. In fact, hiyo serikali ya Roma ndio serikali ilifanya watu waende kuandikwa, yaani wapate kutoza ushuru. Ndio maana kulisimama mfalme aliyekuwa mtoza ushuru, na huo ndio wakati Yesu alizaliwa, wakati kulisimama mfalme mwenye kutoza ushuru. Wapi? Kitabu cha Danieli 11 mstari wa 20, msomaji.
Danieli 11 mstari wa 20.
Mstari wa 20. Barikiwa.
Neno la Mungu linasema, nisome katika jina la Yesu.
Ndiyo. Barikiwa. Danieli 11:20.
Neno la Mungu linasema, ndipo badala yake atasimama mmoja atakayepitisha mwenye kutoza ushuru kati ya utukufu wa ufalme wake.
Ndiyo. Asante. Asante. Aliitwa Rita of Taxes. Kwa hivyo akainuka mmoja aliyekuwa mtoza ushuru, aliyefanya watu waandikwe, Luka 2:1. Huyu alikuwa ni nani? Katika ufalme wa Roma ndio kulisimama mmoja aliyekuwa anatoza ushuru wakati Yesu alikuwa anazaliwa. Nisomee kitabu ni kile cha Luka 2:1.
Luka 2:1.
Maandiko yanasema nini?
Neno la Mungu linasema,
Kwa haraka mtumishi.
siku zile amri ilitoka kwa Kaisari Augusto
Ati amri ilitoka kwa Kaisari, alikuwa anaitwa Augusto.
ya kwamba iandike orodha ya majina ya watu wote ulimwengu wa ulimwengu.
Ndiyo, asante. Asante, tulia. Kwa hivyo Kaisari alikuwa anaitwa Augusto, ndiye alifanya watu waandikwe kutoza ushuru. Ndiye aliyeinuka mfalme mwenye kutoza ushuru, Kaisari aliyekuwa anaitwa Kaisari Augusto. Kulikuwa na makaisari wengine kama
Tiberio.
Luka 3:1.
Luka 3:1.
Maandiko yanasema
Mwaka wa 15 wa kutawala kwake Kaisari Tiberio,
asante. Katika ufalme wa Roma pia kulikuwa na Kaisari alikuwa anaitwa Tiberio. Baada ya Augustus Caesar ama Kaisari Augusto kufa kwake, alikufa hata hakupigana vita ili akufe, alikufa hivyo tu. Baada ya kufa kwake kunainuka mfalme mwingine alikuwa anaitwa Tiberius Caesar. Soma andiko.
Pontio Pilato alipokuwa liwali wa Wayahudi
Na wakati huo ulikuwa mangavana walikuwa wanatawala, yani liwali. Soma.
na Herode mfalme wa Galilaya,
Na kulikuwa na Herode. Kwa hivyo kulikuwa pia na mfalme Herode aliyetawala upande wa kanisa, upande wa Yudea. Sasa tulia pale. Kwa hivyo Yesu akizaliwa alipata serikali ya Roma ikitawala, na serikali ya Roma ikatawala ilipofika, na serikali ya Roma ikatawala mpaka Yesu akafa msalabani, akafuka akaenda mbinguni, akaja serikali ya Roma ikitawala. Serikali ya Roma ikaendelea kutawala mpaka Mwaka wa 476 ikagawanyika mara 10 sawa sawa na vidole 10, mtumishi.
Naam.
Tuliona baadaye serikali ya Roma ilikuwa igawanyike. Danieli 2
Danieli 2.
na mstari wake ni 41. Danieli 2 mstari wa 41, maandiko yanasema,
Danieli 2 mstari wa 41.
twende.
Neno la Mungu linasema, na kama vile ulivyoziona hizo nyayo za miguu na vidole vyake
Ndiyo, kama unavyoona hizo miguu, vidole vya miguu na nyayo zake,
kuwa nusu udongo na wa mfinyanzi na nusu chuma, ufalme ule utakuwa na ufalme uliogawanyika.
ndiyo, ndiyo. Tulia kwanza. Kwa hivyo ufalme ule ukawa ni ufalme uliogawanyika. Kwa hivyo ufalme wa Roma ukagawanyika ilipofika mwaka wa 476, ufalme wa Roma ukagawanyika mpaka wa leo, mpaka wa